Basi tunamwomba Mungu ili katika hayo ambayo leo mtamwekea Mungu yawe ya daima katika maisha yenu. Mkikumbuka kuwa maisha ya ndoa ni uaminifu. Kama hakuna uaminifu katika ndoa, ndoa huvunjika. Lakini mkikumbuka kwamba mnapofunga ndoa ni kwa ajili ya maisha yenu yote. Ni kama vile sio kuweka mkataba. Mkataba unaweka kwa muda fulani, na muda baada ya kuisha basi uendelee tena. Lakini ndoa, ninyi wenyewe kwa hiari yenu mtakubali kufunga hiyo ndoa. Basi tunawaombea ili katika maisha yenu haya ya ndoa muishi katika amani na upendo, na siku zote katika maisha yenu kuweni watu wa sala, kwani katika somo la kale kitabu cha Tobiti kwamba sema Sara na Tobiti wanapoanza maisha yao ya ndoa walianza kwa sala. Basi ninyi leo mnapoweka haya maagano ya ndoa, basi kuweni siku zote watu wa sala. Basi awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuandamane kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo tumekusanyika kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu, hasa kwa namna pekee kwa ajili ya kuwaombea na kuwatakia maisha mema katika maisha yao ambayo ndugu zetu wataanza leo maisha ya ndoa, Bwana Proches na Bibi Monica, ambao leo hii wao wenyewe watamwekea Mungu maagano, agano la ndoa. Na ndio maana katika masomo ambayo leo tutasikia yatupatia ujumbe kuhusu umuhimu wa ndoa, kwamba tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mtu mume na mtu mke ili waweze kuishi maisha ya pamoja, maisha ya ndoa. Tukiangalia ndoa ina malengo matatu. Lengo la kwanza ni kwa ajili ya faida ya wanandoa wenyewe, yaani kwa ajili ya kujitakatifuza wao wenyewe wanandoa, na ndio maana wanapoishi pamoja lazima wasaidiane katika maisha yao. Na lengo la pili ni kwa ajili ya kuzaa watoto, kwa ajili ya kushiriki kazi ya uumbaji. Wao wanapozaa watoto maana wanashiriki ile kazi ya Mungu. Hivyo katika maisha yenu mwapokee watoto kama zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini katika dunia yetu ya leo unasikia kuna changamoto kubwa kwamba mtu akikosa watoto anasema hii ndoa ilikuwa ni batili, kwamba lengo la ndoa au msingi wa ndoa sio kuzaa watoto, bali ni upendo wa dhati kati yenu wenyewe. Kwa kuwa watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, hivyo kama ni zawadi hauwezi kulazimisha kwamba Mungu lazima unipatie zawadi ya mtoto. Hivyo mkumbuke kwamba katika maisha yenu kuzaa watoto sio lazima. Upendo ndio kitu cha lazima katika maisha yenu. Na lengo la tatu ni kwa ajili ya kuwalea watoto. Hivyo mna jukumu kubwa sana, watoto ambao Mungu amewapatia kama zawadi lazima mwalee katika imani ya kanisa, imani ya kanisa ambalo ninyi wenyewe leo hii mtamwekea Mungu agano la ndoa. Tukiangalia katika dunia ya leo, tunaona kwamba watoto wengi hawapewi mafundisho, hawapewi malezi ambayo yanayostahili, na ndio maana tunaona vijana wengi Wanakuwa kigeugeu, wanakuwa sio vijana ambao wanayekubali kupokea malezi. Tunaona sasa hivi katika dunia ya leo tunaona kwamba mtu mume anataka kumuoa mtu mume au mtu mke anataka kumuoa mtu mke, kwamba dunia inavyozidi kuelekea kwamba inaonekana kwamba wanandoa hawawapatii watoto wao malezi yaliyokuwa bora. Hivyo ni jukumu lenu katika maisha yenu ya ndoa, siku zote mnapopata watoto mpokee kama zawadi.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie na tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu, na wa watumishi wako uwashushie kwa rehema neema yako, ili hawa wanaounganishwa mbele ya altare yako wawe na mapendo thabiti kati yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana Mungu asema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alokiita. Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu ulioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Na kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana. Kila mmoja mnaamua kwamba wewe ndio wa maisha yangu yote, hakuna mwingine ambaye ulimuona ila ni huyu Monica ni wa kwako tu, hakuna mwingine. Na Monica, kumbuka kwamba Proches ndio wako, hakuna mwingine. Yaani mwingine utakayemuona huyo ni feki, huyo mwingine ni feki, Proches ndio wa kwako. Sasa mnapoanza maisha ya ndoa mnafurahia, msema kwamba maisha ya ndoa yanakuwa mazuri, lakini siku zote mkumbuke kusaidiana. Tunaambia Proches, nilimwona mke wako alikuwa na mtu fulani, anaongea naye. Hata kama mtu anaongea naye tu, wewe lazima utumie akili zako pia mwenyewe, usitumie akili za mtu mwingine. Kwa kuwa wewe unaweza kutoka hapo ukaenda kumvamia nyumbani na ndoa yenu baadaye ikaanza kusambaratika. Lakini wewe utumie akili, kama umemwamini vizuri, unayosikia wewe asikie tu, lakini kuwa makini watu unaoishi nao. Unaishi katika mambo ya ndoa. Kuna watu wengi hawapendi wewe katika maisha ya ndoa muishi pamoja, wanapenda wewe wakuvunjie ndoa yako. Lakini wewe mara zote, kwanza kabla ya kufanya maamuzi yoyote, mtangulize Mungu katika maisha yako. Pia siku zote mjitahidi mchague watu marafiki ambao watawasaidia katika maisha yenu ya ndoa. Sio kila mmoja tu unamchukua fulani tu, yeye hana mume au yeye hana mke, alafu unakuwa ndio watu rafiki yako. Anakwambia bwana, twende huko town huko, unarudi usiku. Kwa kuwa yeye hana mke au hana mume, hasumbuliwi na mtu yeyote. Lakini kumbuka wewe kwamba una mke au wewe mwenyewe unajua kwamba una mume.
Lazima siku zote mtafute marafiki ambao wanaowajenga katika ndoa yenu, sio kubomoa.
Amina.
Ndugu zangu, naambieni haya kwa kuwa kuna siku moja nilipata kesi ya ndoa. Mtu anakuja ananiambia kwamba yeye marafiki zake zote, yaani wote, yule mume wake ni wale watu ambao hawana ndoa. Na anamwambia kwamba yeye anakuwa mpaka saa 6 saa 7 hana shida, kwa kuwa yeye mwingine hana mke nyumbani. Lakini wewe ambaye una mke nyumbani, una familia, lazima umtafute rafiki yako ambaye anaweza kukushauri vizuri. Ndugu zangu, mara zote tunapoishi, Proches mwenye upo na bibi Monica ambaye yupo hapa, katika maisha yenu ya ndoa, siku zote siri zenu zibaki kwenu ninyi wenyewe. Ndugu zangu, ninyi wenyewe kwa hiari yenu leo mtafunga ndoa hapa. Hakuna mtu ambaye anakuja anawafunga au anawalazimisha, hakuna. Kuna maswali nimeuliza, jamani, mko huru? Anasema tuko huru. Maana sasa we kifungo ni kama yule mfungwa. Kuna mfungwa ambaye nyinyi wenyewe mnajifunga wenyewe kwa hiari yenu, hamjafanya kosa, mnamaje kujifunga nyinyi wenyewe. Lakini kuna yule mtu ambaye mtu ni mfungwa kutokana na kosa fulani amefanya, ndio maana anaenda kufungwa. Lakini ninyi mnaamua kujifunga ninyi wenyewe kwa maisha yenu yote. Lakini hicho kifungo mnachojifunga, mjue kwamba mkishajifunga hapa ndio basi hiyo. We kama mwenzako sijui umemchoka, sio unasema mimi simtaki tena, hiyo itakuwa ni kwako, hiyo itakuwa ni shauri lako mwenyewe. Lakini ujue kwamba kanisa najua kwamba ndoa bado ni halali. Na msemi manake wengi, mfano katika ndugu zao kwa mke wako huyo azae, anasema wewe azae bwana, muache tu. Usisikilize ushauri. Na ndio maana mwanzo kwenye utangulizi nilisema kwamba ndoa ya Kikatoliki kuzaa watoto sio lengo la msingi. Msingi ni upendo. Msingi ni maisha yenu ya uaminifu katika maisha yenu siku zote. Na ndio maana kama wewe katika maisha yenu siku zote mkumbuke kwamba mnapofunga ndoa ndio maisha yenu yote, na mnapoachana manake mnavunja lile lengo la ndoa. Sawa? Mnavunja ambao kwa kanisa Katoliki wanasema hatuna talaka. Manake ninyi wenyewe, yaani kama vile umesikia wewe umefungwa alafu wewe unatoroka. Mmejifunga nyinyi wenyewe kifungo gerezani, alafu wewe unaamua kutoroka. Maanake huko ni kufanya kinyume na amri ya Mungu. Kwa kuwa Mungu yeye amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Sasa nini atakayotenganisha ni nani? Ndio maana katika maisha yenu lazima kuweni makini. Ndio maana Mungu atawaunganisha, sio padre, sio nani. Ndio maana kama kuwa na shida sina nini, ndio kwamba mtu anakuja kwangu, baba paroko, mimi naomba talaka. Nikamwambia hapana, mimi talaka sitoi. Kwa kuwa sio mlipojifunga, mlijifunga ninyi wenyewe. Mimi pale nilikuwa ni kama ni msimamizi tu, na ndio maana nasema sakramenti ya ndoa padre anafungia tu kama ni mjumbe wa kanisa anaangalia tu, lakini mnaifunga ndoa ni ninyi wenyewe. Na ndio maana siku zote muoneshe upendo ninyi kwa ninyi, upendo. Mpendane siku zote. Na ndio maana Yesu anapotuambia katika Injili kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Proches na Monica, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristu na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mmekusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Proches, unampokea Monica awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Monica, unampokea Proches awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie amina. Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu Na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
Basi ndugu zangu, naomba wote tuwapongeze kwa kupiga vigelegele na makofi. Awape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Tukiitikia twakuomba utusikie.
Wasaidie wanandoa wawe na umoja katika roho na mambo yao yote, e Bwana. Wape hali ya kusali pamoja na kuombeana kwa Mungu, e Bwana. Waongoze kuwalea watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, e Bwana. Ufanye nyumba yao iwe kanisa dogo na familia yao iwe msingi wa taifa lao, e Bwana.
E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao katika maisha yao yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Walinde kwa mapendo yako ya kibaba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Waambatane daima nawe na kulitangaza jina lako mbele za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wamependeza hawajapendeza? Basi kama wewe ambao mmoja wapo huku hujafunga ndoa, sasa ufunge ndoa sasa. Yaani ufunge ndoa pia. Leo basi tunampongeza Bwana Proches na Bi Monica kufunga ndoa. Pia ni fundisho kwetu ambao kama wewe uko hapo hujafunga ndoa, funga ndoa. Najua wewe kama wewe mwanakwaya uko hapa, unapenda tukuimbie wenzako. Siku mwenyewe funga ndoa tukuimbie wewe mwenyewe sasa. Mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza kwanza kwa kukubali kufunga ndoa. Unajua muda mwingine unaweza kuwa na mawazo mawili, uende huku uende huku uende huku, lakini basi leo umefikia kitu ambacho wenyewe mlikitamani kwa muda mrefu, na basi mkaamua kufunga ndoa. Sasa ndugu zangu, yaani mimi tunawapongeza. Tunajua safari hii mnayoanza sio safari rahisi, ni safari ngumu. Lakini kama ni safari ngumu, huwezi kukata tamaa. Bwana awe nanyi.